Mheshimiwa Riziki akizungumza katika ziara za kuhamasisha chama kushiriki uchaguzi wa chama na jumuiya yake kwa mkoa huo, amesema mahitaji muhimu ya wanachama ni pamoja na kuwaongezea mitaji na ujuzi wa kujikwamua na umasikini.
Yote tunayafanya, ujasiriamali ambao tunafanya, basi mwisho wa siku tuone kwamba hii ni imani ya Chama cha Mapinduzi. Tukisimamie chama chetu cha Mapinduzi, tukisimamia vizuri chama chetu, basi chama chetu kitakuwa kila siku kinashinda. Ikishinda CCM, hata na sisi wajasiriamali, basi biashara zetu tutazifanya vizuri, masoko yatakuwa mazuri, kwa sababu chama chetu kinasimamia amani na utulivu wa nchi. Lakini vinginevyo tukishindwa hapo, basi hizo biashara ambazo tuzifanye tutakuwa hatuna pa kuzifanya, na tutakuwa na amani na utulivu wa kuweza kufanya. Kwa hiyo kina mama wenzangu, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwenu nyinyi wale ambao walikuwa miongoni mwa wajumbe ambao walikuja katika mkutano mkuu wa mkoa UWT wakachagua viongozi wao. Najua kwamba kwa niaba yenu wapo ambao walikuwepo, lakini naamini kwamba ni jimbo zima kama mmenichagua, kwa maana kwamba mkoa mzima umetuchagua. Nakushukuruni sana kwa ile imani ambayo mliionyesha kwangu mimi na kwa wenzangu.
Baadhi ya wanachama wamesifu uamuzi huo na kutaka kuendelezwa kwa madarasa ya itikadi yatayosaidia wanachama kufahamu zaidi historia ya Zanzibar.
Itikadi, okay. Madarasa ya itikadi pia watoto wetu ni vizuri sana kuwaeka wale watoto wetu kuja wapa itikadi, hususan itikadi ya siasa. Itikadi ya siasa mpaka sasa hivi watoto wetu wanakuwa hakujui tunakotoka. Sasa madarasa yale ni vizuri kuwepo kila jimbo, sio wilaya wafatie. Tumejaribu kipindi kile katika wilaya ikaa ngumu kidogo, lakini tukipata miradi hii ya itikadi kila jimbo, sisi viongozi wa majimbo wa matawi tutahamasisha wale watoto wetu pale wende wakasoma ile itikadi yetu ya chama na mambo mengine watapata kwa elimu hii.
Nikiripoti ni Bahati Ahmad wa ZBC.